Tukiachana na hayo, taasisi zote za mafunzo za umma na za kibinafsi zilizopewa leseni za kutoa kozi za lishe zimepewa muda wa miezi 6 kupata juzi maalum ya mafunzo ya maabara. Afisa mkuu wa taasisi ya wataalam wa lishe nchini, Daktari David Okeyo, alisema kuwa hakuna maabara katika taasisi za kutoa mafunzo na hivyo kuathiri mafunzo ya wanagenzi. Daktari Okeyo alisema kuwa maabara yaliyoidhinishwa yalikuwa na sanamu za binadamu za kisasa kutoa mafunzo kwa wataalam wa lishe. Akiongea alipokuwa akisambaza awamu ya kwanza ya sanamu hizo huko Mlolongo katika kaunti ya Machakos, Okeyo alifichua kuwa ni taasisi 4 pekee zilizoidhinishwa kati ya 83 ambazo zina sanamu hizo, akisema ni jambo la kutiliwa shaka.
We want students to first of all understand the skills before they go to serve humanity. And in this team, we have the first phase where we have delivered mannequins to 4 institutions, that is Mount Kenya University. We also have Vision College in Kitengela. We have Nuria College in Wajir, and we also have Kabete National Polytechnics. We want to strengthen the training of healthcare personnel so that those who go out to serve, they have adequate and of course well-grounded competencies for them to serve Kenyans.
We expect training institutions to take this seriously because it is standardizing training. And if we want to do competency-based training, and even in preparation for the new group of students that is going to join us in the university in the year 2029, this is going to help us in that.
This kind of training now will standardize so that the health workers, the primary role of a health worker is to reduce diseases and death.
On that side, all right.